Tanzania 0 Algeria 2. Dakika 90 zimetoa mshindi ambaye ni Algeria, anafikisha jumla ya alama 6 kwenye kundi ambalo linahusisha pia timu tatu nyinginezo ikiwemo Tanzania, Uganda pamoja na Niger. Michael Johnson Nguli yuko hapa kwa ajili ya tathmini, Idi Salum Kilele pamoja na Rashid Hamis. Kile ambacho kimetokea kipindi cha pili kina utofauti mkubwa na kilichotokea kipindi cha kwanza. Algeria waliutaka zaidi mchezo na wamepata matokeo kwenye kipindi cha pili. Makosa ambayo yamefanyika kwenye safu ya ulinzi yanasababisha tuadhibiwe tena. Michael Johnson Nguli, sabu ambazo zilifanyika na mwalimu ama mabadiliko yale yalisaidia kiasi gani?
Mabadiliko yalisaidia angalau kuweza kwa maana ya Taifa Stars, mabadiliko yalisaidia angalau kuweza kupiga pasi kadhaa ambazo ziliweza kupigwa na Stars, lakini pia kukaa na mpira angalau kwa dakika kadhaa ama sekunde kadhaa, timu ili maintain sana kipindi cha pili, lakini changamoto ilikuwa ni ile ile kwa sababu ukiangalia ni kama vile waliingia wachezaji ambao wengi walikuwa wenye mindset ya kushambulia zaidi. Bakari Shua Boy, Kevin John umeona ameingia na wengine ambao wameingia, unaona ni kama vile alienda kucheza 442 flat, lakini pia hiyo 442 flat ana washambuliaji uwanjani takriban watatu mpaka wanne. Mbwana Samatta pia, Msuva baadaye alikuja akatoka na Msuva alitoka kwa sababu pengine mfumo ambao alikuwa anautumia mwanzo, kipindi cha pili alikuja akaubadilisha. Kwa hiyo kidogo mfumo ule Msuva ukawa kama vile ukawa kama umemkataa hivi, lakini ni mabadiliko ambayo unaweza kusema tunaweza kuzungumza kwamba kipindi cha pili angalau Stars walionekana kucheza mpira, angalau Stars walionekana kwamba wanahitaji kitu, angalau Stars walitengeneza nafasi moja mbili tatu za kuweza kujaribu kushambulia, lakini changamoto ilikuwa ni ile ile experience na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio ambao ulizitofautisha hizi timu mbili na ndio ambao pia umeamua matokeo, kwa maana kwamba ukiangalia nafasi ambazo wametengeneza Stars, lakini au pengine zile wanasema zile namba ya idadi ambazo walikuwa wanashambulia haikuwa kama vile ambavyo pengine Algeria wamefanya. Ukiangalia Algeria wamefika golini si mara nyingi sana, lakini si mara nyingi sana wamekuwa hatari, lakini mara chache ambazo wamepata hizo nafasi wamezitumia. Sasa ndio changamoto ama pengine ndio tofauti pia ya hizi timu mbili, kwamba nilizungumza mwanzo kabisa kama kabla mpira hujaanza nikasema Algeria wana wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo mbali na aina ya timu mbali na jinsi ambavyo timu inacheza, lakini wao wachezaji kama wachezaji wanaweza kuamua matokeo. Angalia goli la kwanza, imepigwa faulo, Aissa Mandi amekwenda kama mpira unatoka, amepiga pasi, watu wamefunga. Mabeki wako pale, na ukiangalia namba ya wachezaji wa Stars na namba ya wachezaji wa Algeria, ya Stars walikuwa wengi. Angalia goli la pili, ilikuwa kama counter, imepigwa, mfungaji anapiga, anagonga mwamba, inarudi, anaiomba tena. Yani defense, yani bado anaiomba tena, kwamba maana kwamba defense ukiangalia Mwamnyeto, ukiangalia Dickson Job na mlinzi wa kulia kule juu, hawakuwa kwenye sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo vinakosekana kwenye timu yetu, kwa maana ya experience, kwa maana ya uzoefu, kwa sababu hata ukiangalia pia hawa wachezaji, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja profile, unaona ni wachezaji ambao wamekuwa na profile kubwa sana. Mfano kama mfungaji wa goli la pili anacheza ligi kuu nchini Uswizi. Kwa hiyo unaweza kuona pia jinsi gani ambavyo alivyokuwa na huo ubora, na ndio maana pia ametuadhibu. Mechi ya kwanza, jaribio la kwanza mpira ugonga mwamba, lakini la pili pia kabla hata defense haijaja kuziba eneo, unaona kaiomba, lakini pia akaipiga sehemu ambayo ulikuwa unaona kama fika Bakari Nondo Mwamnyeto angeweza kufika eneo lile, lakini alikuwa anajua nini anachokifanya. Angalia goli alikofunga, amefunga goli gumu, goli ambalo kimsingi ni kama vile ndio lilikuja kuumaliza zaidi mchezo, na kwa bahati mbaya ndio hivyo, lakini naamini tuna nafasi nyingine kwa timu zilizobakia, kwa sababu kama ni hivi hapa tumefungwa goli mbili, naamini kule Algeria mechi itakuwa ngumu zaidi kwa according to jinsi ambavyo tumeona mechi ilivyochezwa hapa, kwa sababu leo Algeria wametawala mechi, wametawala mchezo, lakini pia kwa bahati mbaya zaidi wameondoka na pointi tatu muhimu.
Sawa. Kuna nyakati ambazo ulikuwa unajaribu kutazama unaona kama vile Algeria walikuwa wanasema sasa tunataka tucheze, acha tuonyeshe ukubwa wetu. Lakini kuna nyakati ambazo unaona kabisa labda pia tukutuliza tu aliseme akili vile kuweza kupata matokeo. Rashidi Hamisi mzee wa povu, Mbwana Samatta alitaka kuibeba timu mgongoni lakini Hakukuwa na maamuzi sahihi. Kuna kipindi unaona ana drive ana drive, akifika kwenye final third maamuzi hayakuwa sahihi.
Nafikiri inafika hatua unajaribu kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia na uwezo wako unapoishia. Ni sahihi, kuna muda alikuwa anajaribu kuweza ku cross over, lakini inafika hatua yani anashindwa namna ya kuoperate vizuri timu ili yeye aweze kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza wenzake pia nao wacheze, sio? Lakini tumecheza down sana, pamoja na mabadiliko ambayo yalifanyika, bado kunaonekana kulikuwa kuna shida kubwa kwenye dressing room, hasa kwenye communication. Naamini wachezaji pia walipewa mzigo mkubwa. Hatuwezi kujua leo, lakini tutakuja kujua siku za usoni, na kwa sababu sura za wachezaji, utamkumbuka Kibu wakati anaingia, unamwangalia tu mchezaji usoni, unaona kabisa mbona kama sura yake huyu haendi kufurahi, haendi kufanya kazi, unaelewa? Yaani kama ni mtu ambaye anaingia kwenye hofu kubwa ambayo anaenda kuitazamia kwenda kuiface. Lakini ni mchezo, tumepoteza alama muhimu sana, alama ambazo zinaifanya Tanzania kuwa ya mwisho kwenye group. Itakuwa na kazi kubwa ya kufanya mechi inayofuata, na haikuwa mechi nzuri sana kwa mwalimu, haikuwa mechi nzuri kwa wachezaji, haikuwa mechi nzuri kwa Tanzania. Ni mechi ambayo imekuwa disappointed. Watu wanazungumza vitu vingi, watu wamesikitishwa na mambo mengi, lakini end of the day huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Tunafanya makosa ili tuadhibiwe, na hatukuweza kutumia nafasi ambazo zilikuwa ni weakness kwa Algeria.
Hivi tunashika mkia kwa sababu ya herufi, eh?
Yes, umeona. Kwa hiyo tungeweza kutumia madhaifu, lakini tumeshindwa kutumia madhaifu waliokuwa nayo, na timu kubwa kama Algeria kuna muda hautegemei kuona inafanya makosa mengi.
Sasa Rashid, hebu turudi kwanza taratibu. Kwa nini tunashika mkia? Unajua mimi unanichanganya. Sisi na Uganda tuko sawa.
Sisi na Uganda tuko sawa.
Kama ni herufi Uganda tukiwa wa mwisho.
Sisi tumefungwa ngapi leo?
Si 2-2.
2-2.
Na Uganda ilifungwa ngapi na Algeria?
2-2.
2-2.
Niger tulitoka nao ngapi ngapi?
Sisi tutakuwa mwisho tukakaa.